Namna hivyo, asante Philip Nanwata. Na sasa ni ule wasaa na michezo kudundadunda kunako viwanja mbalimbali. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalao ambaye ndakupitisha huko kufahamu mengi zaidi ya kimichezo pamoja na burudani. Na moja kwa moja naanzia visiwani Zanzibar ambapo serikali imeridhishwa na maandalizi ya miundombinu ya michezo Zanzibar kuelekea mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani yaani Chani, huku uwanja wa Amani Complex ukitajwa kuwa katika viwango vya kimataifa. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Daktari Jimmy Yonazi mara baada ya kuongoza kamati ya makatibu wakuu kukagua maandalizi ya Chani katika visiwa vya Zanzibar. Huku Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Fatuma Hamadi Rajabu amesema kuwa uwanja wa Amani Complex tayari umekidhi vigezo vyote vinavyohitajika na Zanzibar iko tayari kuwapokea wachezaji, mashabiki na wageni kutoka mataifa mbalimbali.
Katika uwanja huu wa Amani miundombinu ni mizuri kabisa, inaridhisha, iko katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo uwanja uko tayari, miundombinu mingine yote yote iko tayari, hakuna jambo ambalo litazuia mashindano haya kufanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba yatakuwa ya mafanikio makubwa na hata wale ambao watakuja wataondoka na kumbukumbu nzuri ya miundombinu, ya watu, ya ukarimu, wa biashara, lakini ya huduma pia kutoka katika nchi yetu.
Wenyewe wamejionea kwa macho, kwa sababu Waswahili wanasema kizuri chajiuza na kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo kwa kweli kizuri kimeonekana leo kwamba uwanja wetu huu wa Amani Complex umeweza kukidhi vigezo vyote na tayari tuko tayari kuyapokea mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo napongeza sana viongozi wenzetu hawa wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa kujumuika pamoja. Kwa kweli hii ni hatua moja kubwa sana, lakini sambamba na hilo pia sio kwamba ni mashindano ya CHAN tu, lakini pia tuko tayari kwa Tanzania kupokea mashindano yoyote kutokana na miundombinu yetu ilivyo imara na ilivyoimarika.
Kutoka visiwani Zanzibar sasa ni upande wa masumbwi ambapo uongozi wa kampuni ya Mafia Boxing Promotion umeeleza kuwa hakuna changamoto yoyote ya kuwa na matukio mawili ya mapambano ya masumbwi katika eneo moja la mkoa na kusema kuwa hiyo ni fursa kwa mabondia kupata nafasi ya kuonesha vipaji vyao na kujiongezea vipato. Tupate taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa kampuni ya Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba wakati akijibu swali la mwandishi wa Channel 10 Michezo ambaye alitaka kufahamu kuelekea Julai 26, siku ambayo kutakuwa na matamasha mawili ya masumbwi jijini Dar es Salaam, kama kwao itakuwa na changamoto au fursa kibiashara.
Sisi sio changamoto yoyote kwa sababu tupo kamili, tupo vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba kuna promotions nyingine ambazo zimeweza kuandaa matamasha kama haya. Ni jambo jema kwa sababu Mafia Boxing Promotion tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa mabondia ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua mabondia wote wa nchi hii, ni wengi sana. Kwa hiyo ukipata mtu mwingine ambaye katokea akaweza kuandaa tamasha la ngumi na akaweza kuwapa nafasi vijana wakapata platform kama hizi, ni jambo jema sana.
Katika hatua nyingine, mratibu wa matangazo wa kampuni hiyo ametumia nafasi hiyo kuzungumzia maandalizi ya pigano hilo, huku baadhi ya mabondia watakaopanda ulingoni siku hiyo wakijinadi kuwa wako tayari kwa mapigano.
Ya Knockout Mama Season 5 ya mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua 10, lakini kubwa zaidi kati ya hayo 10 yote ni mapambano international, na katika hayo international mapambano 8 yatakuwa ya mikanda. Hii haijawahi kufanyika hata siku moja kwa promotion yoyote kutoka nchini Tanzania kuandaa mikanda 8 kwa usiku mmoja.
Tumejipanga vizuri sisi kama Mafia Boxing Promotion na sisi kama mabondia kwenda kulifanya pambano liwe bora zaidi katika tarehe ya 26 mwezi huu wa 7 katika viwanja vya Science Kijitonyama. Tumejipanga vizuri na tuwaondoe tu hofu.
Wadakuona ng'ona kitu mpaka ngome ani ndong'ona mnu mpaka ngome ani mbuini hizi mbuini natu kufa kuhona mpaka kukomana.
Siku ya tarehe 26 ndio ifahamike. Changuni hayo du.
So on the 26th of July, they must all go and watch boxing. There will be the sweet science there. The opponent is believing too much in power. He's like a bouncer. He's too much big. So I have to put him in school. I have a job. We have a big job with the coaches, the game plan.
Okay.
We have to make him miss. If he made more mistakes, we're going to finish him.
Wananitafuta na wananijua au wananisikia, walikuwa hawajawahi kuniona. Mwenye kazi kaja kazini kwake. Ninaamini kwamba tutafanya kazi. Nimetumwa na jeshi langu na taifa langu nije kufanya kazi na nitafanya kazi.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Nikisalia bado katika masumbwi ni kuwa bondia Steven Leonard aka Roboti Mawe wa Mazizini Ukonga Gongo la Mboto amepania kumtwanga kwa TKO mpinzani wake Mali Kideo katika pambano la Dar Boxing Derby litakalofanyika Julai 26 mwaka huu katika viwanja vya Readers Club jijini Dar es Salaam. Huyu hapa msimulizi wetu.
Akizungumza wakati akiendelea na hamasa ya pambano hilo, amesema mpinzani wake atake asitake kulamba sakafu lazima siku hiyo.
Kivingine kwa maana yake ujue kila siku zinavyozidi kwenda mbele, kwa maana yake bondia inabidi ubadilishe mfumo wa uchezaji. Ya, kwa nakuja kivingine na kuja kitofauti. Na kwa nilivyojiandaa kivingine maana yake ukipigwa naenda kukutana nacho bondia kivingine nilivyojiandaa. Ya KO muhimu. Nataka nimpe raundi tatu, nataka nimpe raundi tatu, hiyo moja kama ziada, lakini nataka ya pili akae. Kwa nilivyojiandaa. Ya, nimejitrain vizuri sana, kocha wangu kaniandaa vizuri sana, kaniandaa kikamilifu sana.
Kwa upande wao, mashabiki na wadau wa bondia huyo wamesema mpaka sasa wameshanunua tiketi zaidi ya 100 na wanaendelea kununua kuhakikisha wanampa nguvu bondia wao aweze kuibuka na ushindi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye pambano hilo.
Mboga Saba Junior, nina uhakika tutaenda kwa mpinzani wetu, tutapigana, atapigana yeye na sisi tukiwa tunampa nguvu, tuko nyuma yake.
Na imani kwamba shangazi yangu akienda tripu hii ya 4 anaenda kuua watu. Huyo mtu anayempigana naye, yani raundi ya kwanza ya pili chali.
Tizi keshaanza muda mrefu sana. Tizi kaanza muda mrefu sana na keshapambana sana na namuamini yuko vizuri na naamini 100% kwamba ushindi utakuwepo.
Sasa tunaishi kwenye maisha ya mazingira matatu. Tuna jana ambayo imeisha, tuna leo tunasherehekea hapa, tuna kesho tusiojua tunamwachia nani? Mungu. Ila uhakika wa kushinda asilimia hizo nilizozitaja upo. Tena yake ni kwa KO.
Mimi ni Esther Mtebe na hii ni Channel 10 Michezo.
Kutoka Morogoro bado tunaendelea na masumbwi ambapo bondia Twa Kasim maarufu kama Twa Kiduku amesema amejiandaa vilivyo kwa ajili ya pambano lake la tarehe 26 Julai mwaka huu atakalomkabili bondia Ali Kimwenda kutokea nchini Malawi, kwa kusisitiza kuwa yuko tayari pia kupambana na bondia yoyote akiwemo mtani wake wa jadi Hassan Mwakinyo. Zaidi na Jimmy Mengele.
Channel 10 imemtembelea bondia Twa Kiduku mkoani Morogoro wakati akijifua kwa ajili ya pambano lake atakalomkabili bondia Ali Kimwenda kutokea nchini Malawi, na kusema amejiandaa vilivyo kwa ajili ya pambano hilo na kusisitiza yuko tayari pia kupambana na mtani wake wa jadi Hassan Mwakinyo endapo ataridhia kupanda naye ulingoni.
Maandalizi yangu ni mazuri sana dhidi ya kumkabili mpinzani wangu kutoka Malawi anaitwa Eric Mwenda. Kwa hiyo naamini inshallah nitafanya vizuri siku hiyo. Watu wengi wanahitaji fight mimi na Hassan, umeona, lakini na mara nyingi hata management yangu pia imekataza kumzungumzia huyu mtu, lakini kwa sababu pia nawaheshimu waandishi wa habari lazima niliongee, ni yeye mwenyewe tu kukubali, ila lakini mimi niko tayari.
Nizungumzia kuhusu Hasani, tulimwambia kijana wetu asipende sana kumzungumzia Hasani kwa sababu tulishazungumza sana tukaonekana kama tunatwanga maji kwenye kinu. Lakini kama bondia wangu amekubali kucheza naye, mimi siwezi kukataa.
Pamoja na maandalizi ya pambano hilo, bondia Twa Kiduku hakawa na haya kusema kuhusu nokauti ya Mama Samia ilivyomuongezea hali katika mchezo wa masumbwi nchini Tanzania.
Kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona mabondia. Na kwanza iliwapa motisha wachezaji mpira, kuna kile sisi goli shilingi ngapi, goli moja sijui, umeona, lakini pia akaja na kwa mabondia.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Shukrani Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo ya masumbwi kuelekea pambano la Dar Boxing Derby. Kwingineko ni kuwa timu ya vijana ya Yanga ikipewa sapoti na baadhi ya wachezaji wa timu kubwa inatarajiwa kushuka dimbani Julai 26 mwaka huu kuumana na timu ya Safari Champion, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Akizungumza maandalizi hayo, kocha mkuu wa timu ya vijana ya Yanga Vincent Barnabas amesema kikosi chake kipo tayari kupambana na wapinzani wao, huku kwa upande wa kocha mkuu wa timu ya Safari Lager Cup Sekilojo Chambua akisema anaendelea kuwajengea uwezo wa wachezaji wake kisaikolojia kuhakikisha wanapambania ushindi.
Tunaweza kusema kwa sababu tuna wachezaji ambao tuliwapeleka Uganda kwa msimu uliokuwa umemalizika, wamerudi, na kuna ongezeko la wachezaji kutoka senior team ambao ni watano ambao watakuja watajoin na timu yetu ya vijana kuongeza nguvu, tuone namna gani tunaenda. Lakini linapokuja swala la ushindani, kama mnavyoijua Yanga, linapowekwa kombe, Yanga siku zote inalitaka hilo kombe. Kwa hiyo tuko tayari kwa ushindani.
Baada ya safari ya kufanya uchaguzi wa wachezaji katika mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, tulikamilisha. Tumeingia kambini tarehe 7 mwezi huu kujiandaa na mechi dhidi ya Yanga. Maandalizi yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba muda tuliopewa ni mdogo kidogo kuandaa timu mpya kama ile, lakini tumejaribu kufanya kila aina ya mafunzo kuweza kupata muunganiko wa timu kwa kadri ambavyo tumeona, ili tuwe na shape nzuri ya kukabiliana na Yanga.
Kwanza kabisa hii ni platform nzuri sana ambayo wenzetu wa Safari Cup wameona na sisi inatufaa na tunastahili kuwa sehemu ya tamasha hili kubwa la kihistoria ambalo ni kwa ajili sasa ya kuona wale watoto ambao walikuwa wanatafutwa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuona vipaji vyao na namna watakavyoenda.
Kwa majina naitwa Shaibu Mtita, ni kapteni wa timu ya vijana ya Yanga African. Cha kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya mashindano haya. Mashindano haya sio mara ya kwanza kwetu sisi, ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza tulichukua sisi, pia mara ya pili tunaahidi tutafanya kitu kizuri. Cha kwanza tumejiandaa vizuri, walimu wetu wanatufundisha vitu vizuri vya kufanya uwanjani. Naamini tutafanya vitu vizuri sana.
Namna hivyo na rejea tena visiwani Zanzibar kunako mchezo wa mpira wa pete. Ni kuwa bingwa mtetezi wa ligi ya mpira wa pete visiwani Zanzibar, timu ya wanawake ya kikosi cha KVZ imefanikiwa kutetea ubingwa wao wa ligi hiyo baada ya kuifunga timu ya Mafunzo kwa seti 45-40. Zaidi na taarifa ya Masanja Mabula.
Mgeni rasmi katika mchezo huo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, ambaye ametumia fursa hiyo kuliagiza jeshi la polisi kusitisha agizo la kukizuia kiwanja hicho.
Agize jeshi la polisi, kiwanja hichi ni kiwanja cha public. Kiwanja hichi ni kiwanja cha public. Kwa hiyo wale ambao walitoa maagizo kwamba mechi hii ikimaliza pakunjwe, pasikunjwe mpaka nitakapotoa maelekezo. Vijana wanahitaji kupata pahali pa kuondosha stress. Vijana wanahitaji kupata pahali ambapo watajiondosha kujiingiza katika madawa ya kulevya, katika mambo ambayo hayana mtija kwa vijana, na si sehemu nyingine bali ni hii sehemu ya michezo.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Habari Mfamau Lali Mfamau na katibu wa Chaneza wameiomba serikali ya mkoa kusaidia kupatikana wafadhili wa timu za mpira wa pete.
Viongozi manake wa mikoa na wilaya mtusapoti kwenye vyama vya michezo na mtusapoti kwa sababu unakuta wachezaji wapo wanataka kucheza, wako wengi wanataka kucheza, lakini shida wanakosa ufadhili.
Timu zimepambana kwa kutosha, zimetumia uweledi wao kuhakikisha kila timu inatoa ubingwa huu wa Zanzibar, lakini hatimaye leo tumepata bingwa ambaye ndiye Atakuwa malkia wa Zanzibar kwa mchezo wa netball. Pamoja na hayo na muda sitaki kusema mengi, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Pemba tuna changamoto, Chaneza ina changamoto mbili kubwa. Moja, ufadhili ambao utatusaidia sisi kuwa bora. Hauwezi kuamini kwamba hatukupata mfadhili au mtu yote kutusaidia katika mashindano haya, ni Chaneza ambaye ndiye ambaye mpaka ilipofikia hatua hii.
Awali kulichezwa mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu ambapo timu ya kikosi cha zimamoto iliichapa timu ya JKU kwa seti 47-30. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Kutoka Geita ni kuwa manispaa ya Geita kwa kushirikiana na mgodi wa GGML umeanzisha mashindano ya Geita Youth Sports ambayo kwa shule za sekondari yakilenga kuibua vipaji, kuondoa mdondoko wa wanafunzi, kuhamasisha ushiriki wa wanafunzi katika michezo na kuimarisha mahusiano miongoni mwa shule za manispaa hiyo, mashindano ambayo yamehusisha shule za sekondari 40 zaidi na Mrisho Sadik.
Katika fainali za kuhitimisha mashindano hayo kwenye viwanja vya shule sekondari Nyankumbu Girls yaliyoanza tangu Julai 14 mwaka huu, afisa elimu sekondari wa manispaa Geita Rashid Muhaya amesema michezo ni sehemu ya mkakati wa kupunguza utoro mashuleni na mdondoko wa wanafunzi, kwani tangu kuanza kwa juhudi kama hizi idadi ya wanafunzi wanaoacha shule imepungua.
Hasa kwa kuwarudisha wanafunzi walioacha shule waendelee na masomo. Lakini pili, kuendelea kudhibiti utoro na kuongeza mahudhurio ya wanafunzi shuleni, kuibua vipaji na kujenga udugu na mshikamano.
Kila mwanafunzi aliyejumuika hapa na mwalimu aliyefika hapa na mzazi aliyekuwa anafika kwenye haya mashindano akiondoka na ujumbe wa kumhamasisha mtoto mwenye tabia ya utoro, watarudi shuleni na sisi tutakuwa tumetokomeza kabisa tabia ya utoro mashuleni.
Kwa upande wa GGML wametumia nafasi hii kuhimiza usawa katika elimu kwa kila mtoto bila kujali hali yake ya maisha. Wamesema wataendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuendeleza vipaji kupitia michezo mashuleni kama njia mojawapo ya kujenga taifa lenye msingi imara wa elimu.
Tujenge shule bora zenye kuhamasisha na kuwezesha watoto wetu. Tusimwache mtoto yeyote nyuma, na tuhakikishe kila mtoto anasikia wito huu kwa sauti ya juu.
Kwa kuwashukuru tena wenzetu wa mgodi kwa namna ambavyo mmeshirikiana kuendesha mashindano haya tangu siku ya mwanzo yalipoibuliwa mpaka siku ya leo tunapohitimisha, ikiwa ni sehemu ya kuwahamasisha wanafunzi wetu warejee mashuleni, watulie shuleni ili kuijenga kesho yao.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Namna hivyo taarifa yake Mrisho Sadik kutoka Geita ndiyo inanitamatishia yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nikurejeshe kwake Philip Nandwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.